Maji wa channel yangu ya Mr. Emma Mjeshi TZ. Leo tutakwenda kuangalia ni kwa nini simu unawasha data lakini haifanyi kazi upande wa mtandao. Nitakupa mbinu ya kutatua changamoto yako. Unachotakiwa unaingia setting. Kisha ingia setting ya simu yako, unaangalia sehemu palipoandikwa sim card au network. Utabonyeza hapa, utaingia ndani zaidi, utachagua line gani ambayo unaitumia data. Kwa mfano mimi hapa na Voda na Halotel. Nikisema mimi hapa mfano nichague Voda hapa. Ukishachagua Voda, ukiingia kwenye machaguo huku chini kabisa huku kuna sehemu pameandikwa access point name. Hapa chini unabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo access point name, utakuta mtandao wako hauko kwenye hizi chaguo. Umeona hizi chaguo hizi nimeziweka mimi. Kwa mfano ngoja ni hizi chaguo nimeziweka. Unakuta hapa haipo hii Vodacom Internet. Hii Vodacom Internet nimeiseti mimi. Unaisetije? Unabonyeza hapa kwenye plus, unaingia hapa kwenye name. Kwenye name hapa unaandika jina la mtandao husika unaotumia. Kama ni Voda unaandika Vodacom. Vodacom. Unapiga okay hapa. Alafu hapa kwenye chini yake hapa pameandikwa APN, unabonyeza hapo na penyewe. Unachotakiwa hapo hapo unaandika internet kwa herufi kubwa. Internet kwa herufi kubwa. Unapiga okay. Ukishamaliza hapo, hizi zingine hazina kazi sana. Hapo unapiga tu hapa, alafu una save. Ukisha save itakuja kama hivi. Umeona hii ni edit, hii imekuja. Kwa hiyo ukikuta imekuja hivi, unaiwekea katiki tu hapa. Ukishaiwekea hivyo basi unaanza kuenjoy na mtandao wako. Unawasha data, unaanza kuenjoy na mtandao wako. Kama ilikuwa haifungui YouTube wapi, unafungua kama kawaida. Unaanza kuenjoy na mtandao wako kama hivi. Kama hivi. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ndo mara ya kwanza kuangalia channel hii, usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa video zingine zinazohusiana na mambo ya kuflash simu, kutengeneza simu, simu inastaki, itakuja hivi punde. Kwa hiyo ukiwa mtu wangu wa kusubscribe utaweza kujipata mapema video hizi.